Yaani kuwanyamazia watu wote waliohusika kwenye tukio nilofanyiwa hilo kwangu mimi ni gumu.
Tatizo lako mazoezi unafanya mechi. Jambo limeshaisha, kwa nini usiachane nalo? Isitoshe hali yako ishatengemaa. Na kuhusu swala la wewe na Naviwe, mtazungumza.
Kuachana nalo mimi ndo siwezi. Katika haya maisha unaambiwa bora uzuie uadui ukiwa mdogo kuliko kuuacha ukomae. Hapa tu kikubwa tuzungumze kwangu mimi na wewe. Hayo mengine yanaonihusu mwenyewe, achana nayo. Nitajua jinsi gani nayasibenza.
Basi sawa. Vipi choni, kuna maji?
Ah. Kwani unaona huku ushuani kwamba kila kitu ukute huko huko? Toka hapo nje mkono wa kushoto kuna ndoo pale. Kopo lile pale nenda. Ila tu tahadhari. Kile choo chetu kimejaa. Kwa hiyo kama unaweza kujisaidia kwa kuchumpa, sawa. Yaani maana yangu unakata gogo, unasogea pembeni. Sawa, ili vile vimaji maji visikurukie.
Posa. Si mtapata na magonjwa ya mlipuko?
Wewe toka ukaege na mie ushawahi kuona nalipuka? Eh? Au ushawahi kusikia mimi na UTI? Hebu nendaga bwana kule, kila kitu taimingi. Choo chako chenyewe kile kipo kama cha hospitali, afu leo hii unaletea mimi mashauzi nyumbani kwangu. Ha! Mkuta! Mkuta!
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.
Yaani mtu anatafuta mbaya wake, kumbe mbaya wake mwenyewe ndio wewe. Katoka kupata na matatizo muda si mrefu. Unataka kumshindia na mtumele wa moto. Mke wangu, tabia hii imeanza lini?
Kwa Posa umefuata nini? Huu ndio umalaya ambao mimi nilikwambia siutaki. Na kwanza kwani umenivutia huku? Wewe si jeuri? Hutaki kuachana naye? Sasa mimi nitawakomesha.
Eh, sasa ulichokuwa unataka kukifanya Posa angekuona ingekuwaje?
Ndio ingejulikana hapo hapo.
Mkuta! Mkuta! Mkuta!
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi.
Bigi, naomba afya nyeusi hapo.
Ya 500, ya 600?
Ya 500.
Oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke, oh, yapo. Akikuona mwana amekosa kazi, ila wa mwenzake wa jirani.
Eh, bosi.
Eh, niambie.
Ah, bwana, mimi nilikuwa nataka nikuambie lile dili la uuzaji wa ile nyumba limekufa rasmi. Sasa nimeona bora nikupe hizi taarifa mapema kabla hatujaanza kusumbuana. Na kwa namna inavyoonekana wenyewe kwa wenyewe wana migogoro yao midogo midogo. Sasa nimeona hili jambo mimi nikisema niliangalie kiundani zaidi, yani niliingie, watakuja kunitupia majini wale. Alafu na sasa hivi hapa napokuambia tayari washaanza kunitekenya. Kuna kijini kimoja wamenitupia kinaitwa kijini nivimbishe, washanitoa kinundu kwenye jicho la upande wa kushoto.
Sawa, nimekuelewa.
Ila sasa mimi naomba kitu kimoja. Tusije tukaachana au ukanitupa, kwa sababu unajua mi bwana ni mtu wa mizunguko mizunguko. Kwa hiyo naweza nikapata eneo sehemu nyingine nikakupa taarifa tukafanya biashara.
Sawa, hamna tabu. Ukipata utanijulisha.
Haya, sawa bosi kubwa. Asema wewe bosi muelewa. Ila huyu aliyeleta kauzibe ni Posa tu.
Kwa hiyo Naviwe naye na mwili wake mkubwa ule, yani libonge lijitu, lakini limeshindwa hata kwenda upande wa pili. Tungempiga kidude tu ule, sasa hivi ingekuwa kashalala, kafa, kaoza, sisi tunashinda pambano. Tungekuwa sasa hivi mimi nanunua ile Crown, nanunua TVS, Samsung.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh.
Kizibo. Kizibo.
Vipi, nini kimekukuta rafiki yangu?
Tulipiga dili na Bigi, ila tukazulumiana. Cha ajabu yeye akaniwahi.
Nishakwambia yule sio mtu mzuri rafiki yangu. Na kwa nini usikae naye mbali? Eh? Kama unaona maisha yako hayaendi vizuri, uje pale ofisini kwangu jishikize. Utakuja kufa bure.
Kwa kazi yako wewe sitoiweza. Cha msingi wewe nisaidie tu.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye.
Twende, toka, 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 toka. Hapa palipofika panatosha. Nimeshaongea sana kuhusu maovu yako. Mimi ninachoona ni bora uondoke hapa nyumbani kwangu. Ondoka nyumbani kwangu. Jana mmegeni ufadhiliki wewe.
Yaani tumetoka kule vizuri, nikajua tunakuja kuyazungumza. Acha kuwa na maamuzi ya hasira.
Acha kuniambia upumbavu wako. Kama ni vikao tumekaa kibao kuhusu hiyo posa, lakini bado tu hujabadilika. Naomba fanya uondoke. Fanya uondoke.
Wewe fanya uondoke. Ushaambiwa uondoke. Njoo nyumbani kwangu mimi. Wewe mwanzo tayari kashaipinga ile kauli kwamba mtoto akiunyea mkono usiukate. Wewe ataukata na atakuua.
Malaya mkubwa wewe. Na wewe malaya kiume, ingia ndani. Ingia ndani nimekwambia.
Nya, kumbe hela za mwendesha malori unazitaka, sitaki nataka eh.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Mbona hivyo bebi yangu, nakuona una raha wakati mambo yote tumekushaongea.
Ni kweli, lakini mi mawazo yangu bora nirudi kijijini kwetu Iringa. Nahisi huu mji umeshanikataa.
Hayo sio maamuzi sahihi, na nilikwambia hilo jambo niachie mimi. Sasa iweje siku haijabadilika, wewe unataka kuondoka?
Sawa, nitajaribu kukupa hiyo nafasi, ila ikishindikana mpaka kesho kutwa mi nitaondoka. Na kingine, siwezi kuishi nawe mazingira haya, mwanao ni mkorofi, yaani bora unipangie chumba.
Sawa, acha tuone, ikishindikana mimi nitakupangia chumba.
Mwambie rafiki yako kama ni ubaya hapa kayavaa mazima. Siwezi kumwacha atembee na bwanangu alafu aniletee nyodo mpaka nyumbani kwangu. Wewe unahisi inawezekana kweli?
Rafiki yangu gani Damzero? Kinu au dawa? Maana hao ndo nipo nao kwenye kikundi na hata nikipata matatizo ndo watu nao wakimbilia kwa haraka.
Ninayemzungumzia hapa ni Posa.
Kwanza huyo mimi sio rafiki yangu. Hata nikipata na matatizo siwezi kumkimbilia. Amechafua kikundi kizima na wameshamtoa kwenye kikundi. Kwa huyo kubwa malizana naye mwenyewe.
Sawa, mimi nitamshughulikia na sitaki lawama kwa mtu yoyote yule.
Lakini haya masuala yenu ya mapenzi, mi naona mtavurugana. Kwa nini usimfunge mumeo? Utagombana na kila mtu.
Kama umeongea la maana, lakini ninachofia nisije nikamfanya akawa taila kabisa, ashindwe hata kwenda kutafuta hela.
Lakini dawa hizo za kizamani, ukimpata mganga mzuri, anamfunga mumeo na kazi zake anafanya, wala hatotamani mwanamke yoyote.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Wewe tu.
Kama vipi? Amsha.
Majanga ishi kila siku vitimbwi,
Unajua kuna vitu vinanichanganya. Kazi yako umefanya vizuri. Na Posa nimeonana naye, hali yake imekaa sawa. Kwa hilo nashukuru.
Hilo ni jukumu langu.
Ila ninachoomba, inatakiwa Posa afanyiwe kinga. Kwa sababu nimemkuta mke wangu yupo kwenye kizingiti cha Posa akinyunyuzia dawa. Nahisi hata ile tukio lilomkuta Posa atakuwa ni yeye.
Tusihisi, ila hilo swala linawezekana kuwa hivyo. Kikubwa ninachoona, jambo la kinga ni zuri zaidi kwa sababu sikulimalizia.
majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, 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 oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake.
Hamza, huyu atakusumbua. Sawa, mimi nimeshamwambia na mifano kibao nimemuonyesha, lakini bado haachi tabia yake ya udokozi na kushirikiana na wale vijana wa bondeni wale. Na kingine huyu kinachomponza ni tamaa. Yaani huyu tamaa ameziendekeza kuliko kitu kingine chochote. Sasa wewe hicho ulichokilalia hicho utakuja kukiponza. One day yes. Come on.
Hicho unachokizungumza ni cha kweli kabisa. Kwa sababu hata mimi nilikaa naye nilimwambia aje pale ofisini kwangu ajifunze hata kupiga msasa, lakini yeye akasema kazi ngumu haziwezi. Yaani mwanaume afu anakuwa yupo nyoronyoro, sijajua kwa sababu gani.
Umeona? Mimi nimekuambia wewe. Yaani huyu kashazoea kazi zake kama za kina Juliana mdunda chuma. Yaani yupo yupo tu kama bata. Unaweza kashangaa baada ya dakika 0 tu sikia pyo, vitu vimeshatoka.
Hayo matusi sasa mshikaji wangu. Msaada gani wa masimango kiasi hiko?
Ha? Hamza. Kwa hiyo hapa wewe umeniita kuja kufanya nini? Tuje kuangalia na usoni au tuje kuchimbana? Au mnataka kijipu changu mkione vizuri?
Kikubwa wewe ni kuja kumuona, ila tutakaa tuzungumze naye ndugu yetu, tumuulize ana shida gani au tumwekee kikao. Ila kwa sasa wewe twende tukanue dawa.
Kwa huyu vikao muhimu ili asitusumbue sumbue. Tukae naye ili tumuulize kama ana left group, samani. Sawa. Atuambie anataka kwenda upande gani au ndo amelizika tu hapa kukilalia lalia. Ndugu yangu, umekilaza tu hapo. Kina usalama? Tuondoke.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, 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 oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba
Habari ya saizi?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Posa, mimi naomba nikae nawe kidogo na mazungumzo na wewe.
Ah, mjumbe wewe mtu mkubwa bwana, haina hata haja ya kuomba. We njoo ukae ukaribie, lakini sio kwenye mego yangu, maana wazee mkifika hapa karibu mkono ushakuwa kwenye sahani. Njoo tu ukae baba, lakini sio miogo.
Haya. Katika maisha hamna binadamu aliyekamilika. Na binadamu wote tumeombewa msamaha.
Yaani katika kitu ambacho mimi sikipendi kama mtu kupindisha pindisha mambo. Wewe wamba ngoma tusikie mlio wake ukoje.
Sawa, nimekuelewa. Wewe na vile si mtu na ndugu, na kama kuna tatizo umeliona, mkae chini myamalize, sio kumfukuza.
Sasa hapo wewe huoni kama umepata urahisi? Unakula kiubua. Cha msingi mimi ninachoona, wewe endelea kukaa naye. Binafsi yangu mimi, mtu akinifanyia ubaya, siwezi kumkumbatia. Hivi mzee Mabewa, mtu umemkaribisha nyumbani kwako, alafu anataka kukufanya ndemwa, wewe ungekubali? Eh?
Ndio maana nikasema tuyazungumze, na mimi nitakuwa mwakilishi kwa upande wake pamoja na ujumbe niliokuwa nao.
Short and clear. Kampe mrejesho. Hilo jambo lishakuwa gumu. Yaani hapa kama kwenye mitandao ya simu vile. Na kuuliza mzee, kuna jengine unalohitaji tofauti na hili?
Sina. Ila naomba maji ya kunywa.
Hilo ndo loliacha.
majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
He?
Tutemeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Usiponiambia ukweli ninakuua. Yule ni mamangu mzazi na nina uchungu naye, umenisikia?
Ila kuwa naye makini.
Kwa nini?
Lakini baba, kwa nini unajipa tabu kiasi hicho?
Pale kwenu kuna kitu gani ambacho kila ikifika usiku wa manane mara nyingi huwa naisikia sauti ya migugunia?
Hebu mwache kwanza, shida nini? Somba somba, mwache kwanza baba.
Sasa leo utaniambia mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.